Tunatoa pole kwa familia. Hayo yakijiri, baraza la maimamu nchini katika eneo la magharibi sasa linapendekeza waziri mwandamizi Musalia Mudavadi kuteuliwa kama naibu rais iwapo Rigathi Gachagua atabanduliwa kutoka mamlakani. Wakihutubia waandishi wa habari mjini Kakamega wakiongozwa na mwenyekiti wa maimamu kaunti ya Busia Ramadhan Musa na yule wa Vihiga Ali Ambenje, wamesema Mudavadi ana tajriba ya juu katika uongozi na pia siasa zake si za kuhimiza, ni za kuhimiza amani.
Rais ana uwezo wa kumteua mtu ambaye anastahiki kutoka sehemu yoyote ya nchi, wala sio lazima atoke katika eneo fulani. Na rais awe free katika kuangalia pembe zote, aone ni yupi ambaye anastahiki. Hata kama ataweza kuangalia katika eneo hii ya magharibi, tatizo liko wapi? Kwa sababu na sisi huku pia tuna wale ambao wanastahiki, wanafaa, wana ujuzi, wana tajriba na wamewahi kujaribiwa.
Sisi vilevile huku kwetu magharibi tunasema sisi vilevile itakuwa bora sana akiwa ni mtu wetu ambaye sisi wenyewe tunaona kwamba kuna kijana wetu pale amekaa karibu, na hata ilifika wakati wakasema kwamba yeye ni mmoja katika ile serikali ambayo ilibakia. Kwa hivyo kijana wetu kama vilevile atapewa hiyo nafasi, tutashukuru sana.
Kwa niaba ya Waislamu wote na Wakristo wote, maombi yetu iwe ni moja, kuiombea nchi yetu ya Kenya. Mtu yote asikuje na furugu wala kutaka kutenganisha watu wala kuleta uhasama katikati ya watu ili watu waweze.